Yes sir, mimi naitwa Nico Smart na hii ni Dundo Online TV. Kama ndio kwanza unajiunga na familia, basi hakikisha umesubscribe ili basi tuweze kuwa pamoko pamoja, si ndio? Na ukilike na kucomment pamoja na kushare, hiyo itakuwa imekaa unyama sana yani. Bwana, mimi bado niko mtaani na nipo Morogoro, naendelea kuvisaka vile vipaji ambavyo vina trend hapa mjini, si ndivyo bana? Na sasa hivi bado nipo na moja kati ya wasanii kutoka mkoani Morogoro, naweza nikasema ma legend wa mziki huu wa Singeli kwa mkoa wa Morogoro. Sasa mimi ni nani nibishe? Kisha umesubscribe ndugu yangu, mambo yaweze kwenda yente yedede. Je, ni nani? Na mziki ameanza lini? Hustling imekuwaje hivi? Michangamoto ni mingi kwa game, anapambanaje kuitatua? Huyu hapa niko naye. Inakuwaje mkali?
Kama kawa.
Unyama ni mwingi.
Kabisa kabisa.
Bwana, kwa sauti hii kwa wale ambao wanakufahamu itakuwa ameshaelewa. By the way, pia kwa wale ambao hawakufahamu natamani kusikia sauti ya nani?
Hii sauti ya mwana harakati, mtoto wa mama Leilati, MC Dulayo, kiboko ya nafiki.
Bwana, nipo na MC Dulayo, si ndio bwana? Kutokea mkoani Morogoro. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Hawa ndo ma legend bwana. Kizungumzia mziki wa Singeli. Dulayo kipindi hicho mimi niko zangu Mbwinde huko, sijaingia mjini na nasikiliza migoma ya Dulayo, si ndio? Leo hii nimekutana naye na haki ya kupiga naye story mbili tatu ambazo zina trendi kwa mjini hapa. Kisha umesubscribe ili mambo yaweze kwenda yente yedede. Dulayo, time hii hapa. Raia wanakutazama by the way, wanatamani kufahamu mziki mpaka sasa hivi umekuingizia faida ya aina gani au faida gani?
Faida ni nyingi. Kwa upande wangu faida ni nyingi sana. Ukiachilia mbali na kipato, kwanza faida ya kwanza nimefahamiana na watu ambao sikutegemea kufahamiana nao katika maisha yangu kabla ya game. Kufahamiana na watu tofauti tofauti, kufika sehemu ambazo sijatarajia mimi mwenyewe kufika, mikoani na nje ya mikoa. Shansoma.
Kupitia mziki wa Singeli ushawahi kupata manzi na nini ukaishi naye au? Vitu vidogo hivyo.
Yani hivyo hiyo inatokea kwa sababu mimi ni mwanamuziki. Kwa hiyo msanii nakutana na watu tofauti. Kwa hiyo ukiachilia mbali na hiyo ninakwambia kwamba kwenda sehemu tofauti na kujiona na watu tofauti, pia ushanipatia hicho kitu ulichokisema. Ushanipatia mpenzi na nikaishi naye.
Mademu sana yani Dulayo na nini?
Sio madem sana hapana. Yaani nilipata yule
Anajiua tu yani.
nilimpata ambaye kuishi naye kwa sababu ya muziki.
Okay.
Sio kwamba hapana, sipo naye kwa sababu tunajua tena binadamu sisi.
Mpaka sasa hivi upo naye. Inasemekana wasanii wa Singeli wanaongoza kuwa na watoto wengi afu mama tofauti tofauti. Ni kweli hiyo?
Wasanii wa Singeli siwezi kuwasemea wote.
Na wewe ukiwemo, na wewe ukiwemo.
Mimi nitoe kwa sababu mimi kama mimi nina mtoto mmoja tu mpaka sasa hivi.
Baba hizo. Okay. Kweli Dulayo?
Mtoto mmoja tu.
Toka tumeanza muziki.
Ipo hivyo yani. Mtoto mmoja tu. Nataka kuthibitisha hilo. Mimi kila nikiwa na mtoto ina maana kama ningekuwa nao ningewachora wote.
Okay.
Mwana mtoto wangu mimi huyo hapa.
Bwana, tunacheki hapa tattoo ya Dulayo, Ikram.
Iklamu. Yapo ipo fresh kutokana na rangi yangu, lakini ya Iklamu ndio mwanangu mimi.
Ikram, okay. Unaamini mziki wa Singeli ni mziki wa kiuni? Kuna raia wanasema mziki wa Singeli mziki wa kiuni.
Hilo siamini. Hilo mimi kwangu mimi siamini.
Okay.
Japo watu wanasema, lakini siamini kwa sababu ukichukulia muziki wa Singeli, ukiongelea watu waliofanikiwa kwenye muziki wa Singeli, sasa ingekuwa ni uni wangefanikiwa kweli? Kwa hiyo kwangu mimi hilo kitu muziki wa Singeli ni uni, mimi hilo siamini. Yeah.
Bwana, sawa, Dulayo kitambo kwenye game mpaka sasa hivi hapa. Natamani kufahamu changamoto zipi ambazo umekutana nazo kwenye game.
Changamoto ni nyingi, changamoto ni mengi sana. Ni nyingi sana kwa sababu tangu naanza sawa ni miaka zaidi ya 10 kwenye game.
Ndio.
Changamoto zipo, lakini mpaka bado leo hii tupo tunasimama na tunaendesha gurudumu, si hapa tu Morogoro, mpaka nje ya Morogoro, mpaka mikoani. Ina maana tumekutana na changamoto nyingi, lakini bado tunasimama imara. Kwa hiyo changamoto zipo, ni kupambana nazo tu. Changamoto zipo.
Bwana, kwa yule ambaye anataka kuamini, unajua kina Tomaso wako wengi, anatamani kufahamu, je, huyu ndio Dulayo yule ambaye anamsikiaga kwenye ngoma, unamwaminishaje?
Kwa anaonijua au anaonitazama saa hizi na ananifahamu hawezi kupinga hilo, yani alipingiki.
Unaweza ukatupa hata kionjo kidogo na nini ili yaliomo yamo. Kweli huu ni Dulayo wa Morogoro.
Yaliomo yamo, yaliomo yamo. Sasa ni kazi yangu, why nisiwaoneshe?
Mtu show kidogo kwanza.
Haina noma.
Kidogo.
Uwe mwanamke achungwi, mchungaji utachelewa. Wedemu wako kwanza kidanga ndio safi bwana.
Aha.
Sasa kwa nini asidange wakati umemtoa ba? We mapenzi bila pesa utaumia bure. Yo yo, wanaelewa wenyewe, wanajua.
Moja kati ya ngoma zako Mwanamke Achungwi. Zinapendwa sana mtaani.
Ya.
Unaamini ngoma ya Mwanamke Achungwi ndio imekupeleka mjini?
Hapana, kuna ngoma kadhaa za nyuma ambazo najua hata mtoto mdogo hapo ukimwambia tu anaelewa. Hizo nadhani ndo zimenipeleka sana mjini.
Okay.
Yeah.
Na Dulayo kwa ambao hawamfahamu ni mzaliwa Morogoro au asili yake ni mbali huko, amekuja kikazi Morogoro?
Mimi yani Morogoro naiona hii. Hapa mimi ndo nilipozaliwa. Japo nimezaliwa nje ya Morogoro au wilaya, yani wilaya nini niseme kijiji cha Morogoro. Kijiji yani Morogoro tuniseme.
Okay.
Kwa mimi Morogoro ni mzawa. Sio wakuja.
Asili kabisa, wazazi wote ni wa Morogoro.
Ya, wote wana Morogoro.
Okay.
Wote wawili.
Kitu gani kinakwamisha mziki wa Morogoro usisogee?
Kwa mimi naweza nikasema mziki wa Morogoro unasogea na umesogea. Ukiniambia unakwamisha kusogea, labda wewe ni wewe mwenyewe kutokufanya mziki usisogee. Lakini kwangu mimi mziki mimi kwangu unasogea. Ya, Morogoro lakini unasogea.
Na nimekuuliza hivyo pia ni swali la mtego fulani hivi. Unadhani changamoto gani inawapata wasanii wa Morogoro?
Wengi unajua wasanii wa Morogoro wengi tuna ile yani kuna mwingine anafanya mziki burudani, kuna mwingine anafanya mziki mtu fulani amuone, na kuna wengine kama sisi tunafanya mziki kazi.
Okay.
Na ndio maana unakuta mpaka sasa hivi tuna miaka 10 kwenye game na bado tumesimama. Yeah.
Kitu gani kinakufanya unasimama kwenye game mpaka time hii hapa?
Kwa kuwa ninachokifanya au ninachokiimba kwenye jamii kipo. Yaani ninachokifanya kwenye jamii kipo. Ukiacha na mapungufu ya hapa na pale, kwa sababu hakuna binadamu alokamilika. Kila binadamu ana mapungufu yake, na hata kwenye mziki pia huwezi kupendwa na wote. Kwa hata ufanye kizuri kipi, wapo wataopinga bado. Na hata ufanye pia kibaya vipi, wapo watakisifia. Kwa hiyo mimi naamini kile ninachokifanya kipo katika jamii, jamii inayonizunguka, na ndio maana na mpaka leo nimesimama imara.
Ukipewa dakika chache kuzungumza na miongoni mwa wasanii wa Morogoro, kuzungumza nao, unatamani kuwahasa kwenye jambo gani wasanii wenzako?
Kwa mfano msanii mwenzangu akinifuata kwa dakika chache tuzungumze, msanii wa Morogoro,
Maana mziki unaujua fresh Dulayo mziki.
nitazungumzia mimi nitapenda sana tukizungumzia yani mifumo, tukipeana mifumo kwamba natakiwa tufanye hivi, tufanye hivi. Nitapenda tu tuongelee hilo, ila si mambo mengine.
Lakini vijana chipukizi wa sasa hivi wao wanapataga time ya kuwasikiliza.
Sana tu. Sana, kwa sababu mimi kila msanii napenda nimsikilize kwa wakati wake, kwa sababu wao ndio changamoto yenyewe.
Miongoni mwa
Huwezi kupata changamoto bila kusikiliza kitu kizuri. Unajua? Ili upate changamoto, ili upambane, uumize kichwa, lazima ukutane na kitu kizuri. Je, kitu kizuri unakutana nacho vipi? Lazima usikilize vitu vya watu. Kwa hiyo mimi ni mpenzi sana kusikiliza nyimbo tofauti tofauti za watu, za wasanii.
Miongoni mwa hawa vijana ambao wamechipukia sasa hivi, mmoja wao au kati yao ni nani ambaye ukimsikiliza unasema kuna kitu hapa?
Kiukweli nisikufiche, nisiwe mnafiki. Mimi napenda kila mwanamuziki anaofanya vizuri. Siwezi nikasema fulani anafanya vizuri kuliko fulani au fulani anafanya vibaya kuliko fulani, hapana. Ila mimi ninachopenda, mimi sipendi kitu kibaya. Kwa hiyo anajijua anafanya muziki sio mzuri, basi mimi sio shabiki yake. Mimi na shabiki wangu ni yule anaofanya muziki mzuri.
Unadhani ni sababu gani inasikika mtaani kwamba vijana wa sasa hivi wamekuja kufifiza wale ma legend?
Kwa upande wangu mimi, Kwa vijana labda wa Morogoro kiufupi, nisema ukweli,
Kwamba Dulayo sasa hivi amepotea, Dulayo sasa hivi kwenye game sio kama zamani. Ni kwa nini?
yani ipo hivi, muziki ni mipango. Kuna mtu mwingine anatoa tu muziki, anafanya muziki tu kama nilivyokuambia, anafanya ili aonekane na yule, anafanya ili, lakini kama muziki wa biashara, muziki wa biashara ni mipango. Sawa? Huyo anaosema mimi nimepotea, ina maana tayari kashapata kuona yeye labda yeye anachokipenda yeye. Ushanielewa vizuri? Lakini kwa wale wanaojua kabisa Dulayo anafanya kitu fulani au anafanya kitu kizuri, hawezi kukwambia, huwezi kukutana naye akakwambia eti Dulayo kapotea. Hicho kitu ambacho hakiwezekani. Na ili kugundua hilo, je, huyo anaokuambia hivyo, ungepata wakati kidogo ungemuuliza hata maswali mawili matatu. Je, unamfuatilia huyo mtu? Unafuatilia kazi zake? Unafuatilia show zake? Sana sana atakwambia hakuna.
Kwamba Dulayo sasa hivi amepotea, sio kama zamani.
Sasa utasemaje? Sasa utasemaje huyo mtu kapotea wakati ufuatilii mambo yake?
Amepotea Dulayo, amepotea Dulayo, sio kama zamani Dulayo.
Yaani hiyo ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana mimi kupotea, ni ngumu sana.
Nini tatizo? Kitu gani kinawapoteza?
Yaani kwa upande wangu mimi, kwa sababu ni mipango yangu ni mingi ya muziki, kupotea sio leo wala kesho. Yaani labda ni Mungu mwenyewe tu bwana aseme bwana inatosha, ila sio binadamu kunipoteza au huyo anaosema kwamba Dulayo kapotea. Ngumu sana mimi kupotea kwenye game, kwa sababu naamini kile ninachokifanya. Yeah.
Kitu gani unazingatia kabla ya kupanda stejini? Unaanza nacho?
Kuzingatia kwanza, lazima nijijue mimi ni msanii. Hilo la kwanza. Naenda kwenye show, naenda mimi ni msanii. Kwa hiyo cha kwanza lazima nikifanye kile kitu cha kisanii kabla ya kuperform. Kwamba mimi ni msanii, natakiwa nafika pale kwenye show, watu wote wanajua kabisa mimi ni msanii. Kwa hiyo lazima nizingatie hilo.
Kitu gani Dulayo anakipenda sana kwenye maisha yake?
Alo, mimi kitu napenda.
Kama mademu sema bro.
No. Mimi napenda sana michezo.
Michezo ipi? Hata
No, hapana.
michezo fulani hivi, michezo bana.
Napenda sana michezo, sasa mpira, boxer.
Ya aina gani? Okay.
Napenda sana, ni mpenzi wa hivyo vitu. Mpira, boxing, napenda sana.
Ni unashiriki kabisa au ni unapenda tu kushabikia?
Ukiachana na kushabikia, pia mimi nilikuwa mchezaji.
Mchezaji wa
Mchezaji wa nani wa mpira.
namba ngapi?
Mchezaji wa mpira. Mimi nilikuwa golikipa mzuri tu. Wewe ukiingia tu yani mtaani kwangu, ukienda mtaani kwangu yani lazima wakwambie, kwa sababu yani hilo uliza, ya tushachukua kombe kupitia mimi.
Bwana mimi nitauliza bwana, mimi nitauliza. Mimi nitauliza ndugu yangu.
Wewe uliza, napenda sana.
Mimi mbona kama napinga hivi? Kwa hiyo zile za kwenye V unafuata kabisa.
Yaani mimi baada wananijua, wewe uliza tu, wewe uliza.
Unakwenda kabisa kule anapotagia kuku.
Wewe uliza, mimi nachukua vizuri tu na nikitaka kuendeleza. Sasa tupo mbele mbele huko.
Mbali na mziki Dulayo ni golikipa.
Ni golikipa yani.
Tufahamu hilo.
Yeah.
Sasa imekuwaje ukaacha golikipa na ukaja kwenye mziki?
Kwa kiukweli katika maisha yangu, mimi ni michezo miwili ndio ilikuwa ya ndoto yangu. Mpira, boxing. Kwa bahati nzuri au mbaya, Mwenyezi Mungu akupenda hilo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Napata ajali mara ya kwanza ya pikipiki, nikateua mkono, kavunjika.
Hiyo ilikuwa wapi?
Ilikuwa maeneo ya wapi hapa? Jordani 88. Nikavunjika mkono. Nikaja nikapata tena ajali nyingine, unaona mpaka vidole vangu sasa hivi havipo sawa hivi.
Okay.
Ya, hii nayo ni ajali, ajali ya panga hii.
Havinyoki. Lakini hivi si vinanyoka hivi?
Avinyoki hivi, yani hapa ndo mwisho hapa.
Okay.
Ya, avinyoki. Kwa hiyo sasa nikatoka katika ile michezo yote miwili. Huwezi kudaka hivi, huwezi kupigana hivi. Si unaelewa? Lakini ndo michezo ya kwanza katika akili yangu au ya ndoto zangu ambayo nilikuwa naipenda. Lakini mbali na hapo bado nafanya hivyo vitu, lakini bado pia nilikuwa ni shabiki wa muziki. Nilikuwa ni shabiki wa muziki, Marehemu Jack nilikuwa ni shabiki wake mkubwa sana, ya Jack Simela Jagwa.
Jack Simela.
Nilikuwa ni shabiki sana wa muziki. Kwa hiyo nilikuwa naupenda nao muziki. Japo sikuwa na ndoto nao kwamba itakuwa ni kazi yangu. Yeah.
Sawa, kuna upepo, kuna kiki, lakini pia kuna uchawi. Kitu gani unakiamini kinamtoa msanii? Kiki inamtoa msanii, uchawi au upepo?
Kwa upande wangu siwezi nika kwa usanii wangu mimi huo upepo siujui, uchawi siujui.
Kama Dulayo upepo sasa hivi hana.
Mimi naamini mazoezi, naamini sana kwa Mungu. Hivyo Mimi naamini hivyo. Kwa hiyo hata kama kuna mambo mengine hayo yanafanywa, lakini wamenikuta mimi siamini.
Lakini uchawi yupo eh? Kitu gani ambacho ukikumbuka unasema wewe haya ni maunyaunya?
Okay.
Inawezekana ilikukuta kwenye stage na nini?
Yeah, imenikuta hiyo jambo limenikuta.
Jambo gani hilo?
Hiyo nakumbuka si chini ya miaka 7-8 nyuma. Nilipataga show moja hivi. Unajua tena zamani vitamatamavu kutokujua mziki ni nini baadaye vilikuwa vingi. Sasa nilipataga show moja mitata fulani huko Uluguruni huko. Mimi ile show sikwenda kuifanya.
Okay.
Umeona? Ikaenda kama miezi kadhaa mbele nikaja kupata tena show huko huko, ila ni nyumba nyingine tofauti.
Mtani mmoja.
Mtani mmoja ila nyumba tofauti.
Okay.
Sasa unajua watu wenzetu wa vijijini jijini wakiwa wanataka wana shughuli yao, wakimtaka msanii wanapeana taarifa kwamba bwana shughuli fulani anakuja msanii fulani, mtu fulani.
Mtu fulani. Okay.
Kwa wale wakawa wanajua kabisa hapa nani anakuja. Mimi huu mpaka kule. Show sikufanya babu.
Imekuwaje hiyo?
Nipo mzima, nipo afya kabisa, naenda pale. Tumekaa, tumefanya mambo yetu nini nini nini, tumekula vizuri, safi, tumepokelewa kwa shangwe. Mzee, kila nikishika mic mi kwikwi. Kila nikishika mic kwikwi. Nikiachia mic nikitoka sina kwikwi.
Hauna kwikwi. So ikawaje?
Yaani yule bibi, kwa sababu ule mchezo wote kuna bibi huyo ambaye mwenye nyumba ambao tupoenda kupiga show, ule mchezo akawa ashausoma.
Ana okay.
Kwa sababu alishaenda akamfuata akamwambia huyo Dulayo tutaona kama ataimba. Umeelewa? Cha kufanya akaniambia, mwanangu usije ukafa kwa vitu vidogo. Mimi najua hichi kitu mjukuu wangu. Ingia ndani kalale. Kalale ila tutajua. Ili tumelichelewesha wenyewe, we kalale.
Kwa bibi yuko kwenye hiyo shughuli.
Kwenye shughuli yani ndo mwenye mji wake huo. Kabidi mimi nikaingia ndani na jio wangu tukaenda tukalala tukapumzika.
Kwa shughuli ikaharibika.
Hatujafanya kazi. Shughuli karibika ikawa tu lelelelele, kila mtu anaongea la kwake. Najua tena kwenye wingi hakukosi mengi.
Kwenye watu na nini.
Kila mtu anaongea la kwake, mara huyu atakwambia alilewa, huyu atakwambia hivi, huyu alikwambia atazini kazima, huyu atakwambia kijana huyu alichukua mwanamke kaenda kulala naye.
Vijana hawa.
Yapo hayo. Ndio moja ya changamoto ya muziki wetu. Kwa hiyo mimi nilipolala asubuhi ile nikamwambia kwa bibi vipi? Akaniambia mjukuu wangu cha kufanya, naomba subiri mwali atoke, wewe pumzika, mwali akitoka haina shida.
So okay.
Kweli mimi nikafanya hivi muda jioni ule, kuna nikaingizwa kuna chumba ndo nikaingizwa hivi yule bibi kuna majani majani tukachukua kanimwagia mwagia mwenyewe, si unajua japo ndo hivyo.
Ukaanza kutibiwa sasa.
Yaani bwana kwenda kushika maiki mpya, hakuna cha kwikwi, hakuna speech ya nini wala nini, mpaka namaliza kazi narudi nyumbani. Kwa hivyo vitu vinavyosemwa ni vipo, japo kwa upande wangu mimi alo sivifanyi, na hata kama inatokea nafanya, basi naona labda kuna kitu labda natakiwa niende kwa mtu fulani, si kwa nia mbaya kwa mtu fulani au kwa sababu ya eti kazi ninayofanya, lakini kuna ile unasema jikinge, japo naomba Mungu.
Dulayo alishawahi kwenda kwa mganga Dulayo?
Kwenda kwa mganga. Nikisema sijawahi kwenda atakuwa uongo.
Na ulienda kwa ajili ya mziki au kwa ajili ya na?
Hapana, hapana, kwa sababu kwa mganga mimi nimefika, nilimpeleka mdogo wangu, ndio mara nyingi sana mdogo wangu nilimpeleka kwa sababu alikuwa ni mgonjwa. Na ugonjwa wake ulikuwa unahitaji mambo hayo. Kwa hiyo baada ya kwenda kule itakiwa na sisi mpaka na sisi tupate nini? Tupate kinga ambayo tulikuwa tunampeleka, lakini sijawahi kwenda eti kwa sababu ya muziki wangu au si nimloge mtu au si nifanyeje.
Kinga na nini.
Never.
Tutegemee siku moja Dulayo anaweza akaingia kwa mganga na akaomba support ili mziki wake ushike chati, uwe kwenye trending bwana Dulayo.
Inaweza ikatokea, lakini sidhani kwa sasa, kwa sababu mimi naamini sana kuhusu Mungu, naamini sana na naamini sana mazoezi, japo hivyo vitu vipo. Yeah.
Okay, labda kwa dakika chache hapa.